Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya Simba Sport Club kuweza kufuzu katika hatua ya makundi, baadhi ya watu wameweza kujitokeza ambao walikuwa wakinanga Simba Sport Club kwamba huenda na yenyewe ingeweza kutolewa katika hatua ya makundi kutokana na kwamba imekuwa na kiwango hafifu ambacho akilizishi kulingana na usajili ambao wameweza kuufanya. Sasa siku hii ya leo imeweza kuibuka jipya kuhusiana na Haji Manara, ambapo kuna barua yake ambayo imeendelea kuvuja katika mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikimuonyesha akiomba msamaha katika klabu ya Simba Sport Club ili aweze kurudishwa kutokana na kwamba aliweza kufanya makosa kipindi cha awali, na katika timu ya Yanga aliyokwenda kufanya nayo kazi hakuwa na mapenzi nayo ya dhati, bali ilikuwa ni katika kuangalia maslahi yake ya kifedha. Sasa kupitia barua hiyo inasema kwamba Haji Manara amekuwa akiomba msamaha mara kwa mara kwa klabu ya Simba Sport Club na kutamani aweze kurudishwa, japokuwa hatopata nafasi ya kuwa msemaji, lakini anaomba aweze kurudishwa ndani ya klabu ya Simba Sport Club kwa kuwa ameweza kukiri kwamba Simba ni timu kubwa na imekuwa na uwezo mkubwa barani Afrika kulinganisha na timu zingine kama Yanga na baadhi ya timu zingine ambazo zimekuwa zikitajwa kushindanishwa na timu ya Simba Sport Club. Lakini sasa barua hiyo imeweza kuonekana katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba baadhi ya watu utakuwa wameweza kuivujisha kutokana na kwamba Haji Manara aliweza kuiponda sana na kuizungumzia vibaya Simba kipindi anaondoka ndani ya klabu hiyo, lakini baada ya Simba kuona swala hilo iliamua kukaa kimya, na sasa hivi Haji Manara ameweza kuona umuhimu wa Simba Sport Club kutokana na kwamba anatamani sasa kurudi tena katika klabu hiyo na kuwa msemaji au kuweza kupata nafasi nyingine au cheo chingine ndani ya klabu hiyo. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe na kulike ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea hapa hapa ndani na nje ya nchi ya Tanzania.